Mhashamu Baba Askofu Stephen Musomba, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Teresia akinukuu Mtakatifu Cecilia akinukuu Mtakatifu Paulo anasema anayeimba anasali mara mbili. Kwa hivyo nyinyi wote waimbaji, kumbe mnasali zaidi ya watu ambao hawaimbi. Hongereni sana kwa sababu mnajua wajibu wenu. Pigieni Mwenyezi Mungu vigelegele, nderemo, nini, kila kitu, tumie viungo vyetu kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na tukiona siku ya leo imekuwa vile ambayo imekuwa, maana yake ukiona vimeelea, imefanya nini? Vimeundwa. Kuna vitu ambavyo vinakwenda chini chini, lakini baada ya kwenda chini chini wanasema hawavumi, lakini wapo. Baba Askofu Stephen wakati alipokuwa anatoa homilia alisema kwamba tuna vipaji vingi vingi ndani ya kwaya, kuna vipaji vingi, lakini inawezekana kwamba ndani ya kwaya tuna vipaji vingi, na anaweza kuwa mtu mmoja ana kipaji fulani, lakini akaweka makusudi kabisa kwamba labda mimi kesho sitaenda kuimba nione watafanya nini. Sasa huo sio Ukristo, huo sio ungwana, huo sio utakatifu. Kwa hiyo niombe kama una kipaji kile, tukitumia kile kipaji ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu, tukitumie vizuri kwa sababu ya uinjilishaji. Kitu kingine ambacho kimeguswa na nimesikia kimeshamfikia Baba Askofu Mkuu, sipendi kuita ile jina uchumba sugu, wala sitaki kusikia uchumba sugu, wala sio kinafanana na nini uchumba sugu. Hawa ni binadamu wenye makosa kama sisi, wenye dhambi kama sisi, lakini labda pengine ameteleza tu, lakini sasa ni kuangalia sasa namna gani arudi kwenye line. Sasa nashukuru kwa sababu hili limeshafika mpaka jimboni. Kuna wakati katika kamati yangu ya kichungaji dekania tulipenda kusimamisha katika kwaya zetu wale ambao wanaishi na mwenzake ambao tuseme sio wachumba wala sio wa mtu na mke wake, ni wale come we stay, lakini si mtu na mke wake, come we stay, sio mke wako, sio dadako, hatujui ni nani, yani come we stay, mpaka lini hatujui. Sasa ni vizuri ikajulikana huyu unayetembea naye ni nani, ni mke wa mtu, ni dadako, humjui, ufanya nini? Wakati tuna watoto wawili watatu, lakini humjui huyu ni nani. Sasa nimefurahi kwa sababu umesema limeshafika jimboni na Baba Askofu anataka kuunganisha hili vizuri na kuangalia lianzie huko mashinani, hawa watu wapelekwe hadi kwenye altare ya Bwana. Sisi katika kamati ya kichungaji tulikuwa tumesema wakati moja, hawa watu tuwaondoe kwenye kwaya, wanatutia aibu katika dekania. Lakini tukaja kugundua kwamba tukiwaondoa tutabaki na wanne au watano. Sasa tutafute mbinu, badala ya kuwaondoa tutafute mbinu tuwasaidie, wabariki, wafunge ndoa zao. Lakini tukisema tuwaondoe ni karibu wote. Parokiani tunasema tunapokea barua kutoka kwa parokia tofauti tofauti kwamba tunakuja parokiani kwako kuinjilisha. Kana kwamba sisi ni wapagani kabisa, hatujui hata chochote, wanakuja kutuinjilisha. Si wanakuja kushiriki pamoja na wanakwaya wetu, wao wanakuja kutuinjilisha kana kwamba hatujui. Ni kwamba tunakuja kushiriki, tushirikiana na wenzako kumtukuza Mungu katika siku ambayo mmeomba kuwa parokiani fulani. Lakini swala ni moja. Niliwauliza siku moja, nitawapatia wale ambao wanakwenda kuinjilisha parokia fulani, nitawapatia go ahead waende wakainjilishe. Baada ya kwamba wako huko wanainjilisha, nitachukua simu yangu nimpigie paroko wa huko, ni wangapi walishiriki Ekaristi Takatifu, wale ambao walikuja kuinjilisha. Maanake mimi nafikiri kuinjilisha kwanza ni kuinjilisha watu waone umuhimu wa Ekaristi Takatifu, waone umuhimu wa Yesu ndani ya maisha yao. Kama unaenda kuinjilisha tu kwa kuimba huku left and right, left and right, lakini wakati wa kula hauji kupokea, hauji kushiriki, inakuwa umetudanganya sana kwamba kuja kutuinjilisha.
Kwa nataka kuwaasa ndugu zangu waimbaji, kama tunakuja kuimba kweli, tuimbe, lakini tuinjilishe pande zote mbili. Liturujia imegawanyika katika sehemu mbili, sehemu ya neno na sehemu ya Ekaristi. Yote mbili tuweze kuingia pale, tuweze kufanya kitu ambacho kwa kweli kinaonekana kwamba hawa watu wanaelewa, hawa watu ni Wakristo kweli, na si watu ambao wako tu, sio watu ambao wamekuja tu kwa kuimba. Hapana, yote mawili yanatuhusu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ambaye yuko hapa siku hii ya leo, tupewe hizo semina ambazo za kutuelekeza, za kutuelewesha kwamba mimi kama ninapoimba nataka nini hasa, ni ujumbe gani ambao nataka kupitisha, ni ujumbe gani ambao nataka kwamba hawa watu ambao watakaposikia tunaimba watanijaji namna gani, watanihukumu namna gani. Nimtukuze Mungu kwa maneno na kwa matendo. Kwa hivyo tunaposema kwamba mwimbieni Bwana, tunajibu nini? Sasa ni kweli hapo, ni kweli. Sasa kama ushiriki Ekaristi Takatifu, kama upokee Ekaristi Takatifu, kama unaishi uchumba sugu kama ile ambayo nimesema nimekataa, kweli inatoka rohoni kweli. Kwa hiyo tujaribu kuangalia maneno yasije yakatufunge au tukafungwa na maneno hayo. Kwa hiyo basi, pamoja na mambo mengine yote, nadhani naona sasa kwa sababu ya halaiki hii, haya yote ambayo yanatamkwa tamkwa yatarekebishwa muda sio mrefu, na kila mmoja atapata nafasi yake ndani ya kanisa mahali ambapo anakaa, namna ya kumtukuza Mungu na Mungu wa kweli katika roho yako na katika nafsi yako, ili ujione wewe ni sehemu. Mahubiri yako, uimbaji wako uonyeshe kwa nje na ndani unaenda sambamba, kama yale maneno ambayo ni moto ama ni slogan yenu ambayo tunasema mwimbieni Bwana mwili na roho, sijui nini, katika roho yatakamilika vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe tena wale ambao tumetoka katika parokia nyingine za jimbo hili, mmekuja hapa katika dekania yetu ya Segerea, mjisikie kwamba mmefika hapa. Sisemi mjisikie nyumbani, maana si nyumbani kwenu kuna kaaje, lakini nasema mjisikie kwamba mmefika mahali hapa, azma yenu nadhani imekamilika na mmeburudika ya kutosha, na mmetuburudisha sisi pia katika uwepo wenu hapa. Niwashukuru wale wote mlianza kuandaa, wale wote ambao mmeacha shughuli nyingine katika siku ya leo. Mngepashwa labda ingekuwa ni Christmas, ingekuwa ni Boxing Day, lakini sisi katika boxing yetu ni kumwimbia Bwana, na tena tumwimbie Bwana kwa namna ambavyo tuliweza kufanya siku hii ya leo. Baba Askofu, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuthamini sana kikundi hiki ambayo ni kwa kata jimbo ambalo leo mmeamua kwamba sherehe hii ifanyike Jumatatu hii ya tarehe 1 katika dekania yetu ya Segerea na katika parokia yetu hii, parokia ya Mtakatifu Bonaventura Segerea. Mshukuru Baba Paroko wa parokia hii kwa kuturuhusu, kwa kukubali, kwa kuandaa na kuwafanya watu hawa wote, kuwakusanya watu hawa wote waweze kufika mahali hapa, hasa katika parokia yake, ili tukio hili liweze kuwa kweli tukio la kumpendeza Mungu na la kumpendeza kila mmoja wetu. Tumsifu Kristo.